Kitakachotoka ndani yako, na hicho ndio kitakunajisi, si kile kitokacho nje. Ndio sababu unaona watakatifu mahali, wacha niseme watakatifu wameketi mahali, watakatifu 50, 50 people, watakatifu wa Mungu. Alafu kuna mmoja kwa hao watakatifu ambaye amevaa longi, amevaa longi na ni mtata. Sasa ukitaka kujua dhamira yako ina shida, wewe unaangalia kwa watakatifu wale wote. Nimesikitika sana. Umeona yule dada alikuwa anatuongoza kwaya, kavaa longi. Hiyo ibada hata haijakubalika. So hiyo mambo ya longi peke yake yani huyo tu, yani kwa watu wote hakuna kitu chema uliona. Wewe uliona nini? Longi tu peke yake. Kwa sababu dhamira yako inakwambia mdada akivaa longi sasi asi. So dhamira yako imesafishwa. Ikisafishwa unafaa uone utukufu wa nani? Wa Mungu. Dhamira yako ikiwa mbofu, ndio ukiona hata watu wawili wanaongea tayari umeshaanza ni kama wananisengenya. Hawa ni kama wamenikalia. Dhamira yako ina shida. Waefeso 4:31. Waefeso 4:31. Waefeso 4:31 nasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Sema kila namna ya ubaya. Haya yote yamesimamia utu wa kale. Ufueni huo utu wa kale. Haya mambo yanayotajwa hapa 31, Waefeso 4:31 ndiyo yale Daudi amesema kwa Zaburi 2. Ukiandika hiyo itakusaidia, maana elewa uchambuzi wa mwisho tulizungumzia Daudi, Psalms chapter 2, Psalms chapter 2 kuanzia verse 1. Na pia tulizungumza kuhusu wale ambao wanafanya nini? Wanapanga. Wanapanga mambo yao kuhusu Bwana. Ndio sababu anasemaje 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Anasema yaondoke kwenu. So muamini hafai kukua katika uchungu, hafai kuwa katika ghadhabu, hafai kuwa katika hasira, hafai kuwa katika kelele na matukano, yaondoke kwenu. So uchungu wote ambao unasababisha ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna, yani na kila namna ubaya wote yaondoke kwenu. So manake nini? Tunahitaji kuufua huo utu wa kale. Mambo ambayo yametajwa hapo 31 ndiyo yale Daudi amesema katika Zaburi 2 kwamba mataifa wanafanya ghasia. Twende pale. Dada utanisomea pale. Nataka nisomee Zaburi 1, Zaburi 2:1. Daudi anasema mataifa wanafanya ghasia. Ghasia ni makusanyiko. Ghasia hiyo utaandika yenu hiyo. Nataka soma alafu hata yeye aandike. Aandike. Psalms 2:1. Nasemaje?
Inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubatili?
Wanatafakari upatili, manake mambo ya bure. Hiyo tu kwanza, hiyo tu. Nimesema hivi sasa, angalia, nataka nishikanishe hii ndio upate kuandika vizuri. Nimesema Waefeso 4:31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Nikasema kwamba mambo ambayo yameorodheshwa pale ama yamezungumziwa hapa ndiyo Daudi anasema katika Zaburi ya 2 kwamba mataifa wanafanya ghasia.
So mataifa wanafanya kazi. Kazi ni makusanyiko. Kazi ni mkusanyiko wa uchungu wote. Ghasia ni mkusanyiko wa uchungu wote, hasira, ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ubaya. Ghasia, anasema mbona mataifa wanafanya ghasia? Ghasia ni nini? Ni mkusanyiko wa uchungu wote, hasira, ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Hayo yote yanaitwa ni ghasia. Yanafanywa na watu wa mataifa. Yanafanywa na watu wa mataifa. Narudia, narudia, narudia. Ghasia ni mkusanyiko wa uchungu wote, hasira, ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Hayo yote yanaitwa ni ghasia. Yanafanywa na watu wa mataifa. Ghasia ni mkusanyiko wa uchungu wote, hasira, ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Na kila namna ya ubaya. Ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Hayo yote yanaitwa ni ghasia. Yanafanywa na watu wa mataifa. Yanafanywa na watu wa mataifa. Mbona mataifa wanafanya kazi? Nimesema ghasia ni mkusanyiko wa uchungu wote, hasira, ghadhabu, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Matukano na kila namna ya ubaya. Hayo yote yanaitwa ni ghasia, yanafanywa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa, Paulo anasema katika Waefeso 4:17. Paulo anasema katika Waefeso 4:17 kwamba basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. Mataifa, nataka pay attention tafadhali kwa kila ninasema hapa, ili kikuacha kidogo, ukiachwa nyuma hautaelewa nilikuwa nazungumzia nini tafadhali. Kwa makini tafadhali, kwa makini. Nimesema hivi, ghasia ni mkusanyiko wa uchungu wote na hasira, ghadhabu, kelele na matukano na kila namna ya ubaya. Nikasema kwamba hayo yote yanaitwa ni ghasia na yanafanywa na watu wa mataifa. Ndio Zaburi amesema mbona mataifa wanafanya nini? Wanafanya ghasia. Alafu sikia vile mbona mataifa wanafanya ghasia. Paulo anasema nini? Paulo anasema nini katika Waefeso 4:17? Ephesians chapter 4:17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa. Hao mataifa wenye wanafanya nini? Wanapanga ghasia wapi? Katika Zaburi. Msienende kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. Kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. So ghasia ni nini? Ghasia ni nini? Waefeso 4:31, ghasia ni nini? Uchungu wote. So mataifa ambao ni wale ambao hawajaamini katika Injili wanaenenda katika uchungu, wanaenenda katika ghadhabu, wanaenenda katika nini? Katika hasira, kelele na matukano. Haleluya. So watu ambao hawajaamini katika Kristo wanaenenda wapi? Wanafanya ghasia. Kufanya ghasia maanake wanaenenda katika nini? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano na kila namna ya ubaya wote wanaufanya. Watu gani? Watu wasiofanya nini? Wasioamini katika Kristo. So Paulo anasema ninyi waamini msienende katika nini? Katika ghasia.
Maana yake nini? Katika uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. So ninyi hayafai yakae kwenu, yanafaa yaondoke, maana huo ni utu wa kale. Tayari umesha ufua utu wa kale, umeupokea utu mpya. Maanake haya matendo yasipatikane kwako, unahitaji kudhihirisha utu mpya ulioumbwa kwa namna ya haki na utakatifu wa kweli katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yeah. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Unaweza ukajiuliza swali, maana unaweza sema hivi. Mnielewe vizuri tafadhali. Nimesema kasi isipatikane kwa wana wa Mungu kweli? Maana anasema Paulo ndiye anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Amesema yafanye nini? Na kwenye tumesoma akasema mkafae utu mpya. So tunahitaji kuufua utu. So, penye tumesema kwamba mali amesema kwamba 24 mkafae, hiyo ni Waefeso 4:24 24, mkafae utu mpya. Tukija 25 anasema basi ufueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Anapozungumzia jirani, hazungumzii jirani mahali unaishi, anazungumzia jirani kwa namna ya muamini mwenzako. Haleluya. Haleluya.
Amina.
So basi ufueni nini? Uongo. Uongo ni miongoni ambayo yameorodheshwa katika 31. Haleluya. Iko uongo iko katika uchungu wote na kadhalika, yote ni kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So tuendelee kidogo hapo. Anasemaje? Unaweza ukasema hivi, unaweza ukauliza swali kwamba pastor, mimi ni mwanadamu tu. Unaweza ukasema sasa pastor, sisi ni wanadamu tu, tutafanyaje? Na haya mambo tu lazima yakae humu ndani yetu. Sisi ni wanadamu. Sasa wewe ukisema hivyo, sisi ni wanadamu. Tunafaa tuelewe kitu kimoja. Tuelewe kitu kimoja. Wewe unaweza ukasema wewe ni mwanadamu tu, lakini jua kwamba Mungu naye alikuwa mwanadamu. Haleluya. Mungu naye alikuwa nani?
Mwanadamu.
Mungu alikuwa nani?
Mwanadamu.
Yesu Kristo ni ubinadamu wa nani? Wa Mungu hapa duniani.
Duniani.
So Mungu alikuwa mwanadamu.
Yes.
Haya yalipatikana kwa Kristo. So sema tu, sema tu kwa sauti kwamba hapana. Hii haina maandiko yanasema kwamba yeye asiyejua dhambi alifanywa nini? Dhambi. So Yesu alishiriki dhambi?
Hapana.
Hakuna dhambi Yesu alifanya. Haleluya.
Amen.
Hakuna dhambi Yesu alifanya. So Yesu alikuwa mwanadamu pia kama wewe ulivyo mwanadamu. So Yesu alifanyaje? Yesu alikuwa mwanadamu ili aonyeshe mfano, ili kama yeye hakuishi kwenye uchungu, anataka na wewe kwa sababu umepokea asili yake, na wewe usiishi katika nini? Katika uchungu. So Yesu amefanya kama kielelezo cha kutufundisha kwamba kama mimi nilifaulu, na wewe unahitaji kufanyaje?
Kufaulu.
Kufaulu kama yeye. Nataka mnielewe vizuri, maana tunaelekea kufundisha kugusa mambo ya msamaha. Maana utaniambia pastor, kuna mengine huwezi samehe. So uelewe tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? So Yesu alifanya ili na sisi tuweze kuishi bila uchungu wote. Tusiishi na ghadhabu, tusiishi na hasira. So yeye amevaa mwili kama wako, alikuwa exactly mia kwa mia, alikuwa ni mwanadamu. Yesu alikuwa mia kwa mia, alikuwa nani? Alikuwa mwanadamu.
Mwanadamu.
Ungemkata damu inatoka tu. Hata angetembea ajikonge kwa mawe anguke chini. Yeye angejikata, kama anakata mboka anasaidia mamake kukata mboka, angejikata tu kabisa damu tena itoke.
Yes.
Alikuwa tu mtu kama wewe, hana tofauti na wewe vile ulivyo hivi. Luka 23. Sasa hapo ndio ndipo sasa tunaelekea kwa msamaha.
Ukonga msamaha hapa sasa. Nafikiria tunaanza hapo hapo kuhusu msamaha wa kweli. Luke chapter 23, 33 to 34. Naomba kusomewa hiyo. Luke 23, tutaanza na 33 na 34.
Inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mwingine upande wa kushoto.
Sema kwa sauti. Yeah.
Yesu akasema,
Yesu ambaye ni nani? Sema mwanadamu.
Mwanadamu.
Yesu ambaye ni Mungu katika ubinadamu.
Yes.
Alisemaje?
Baba, uwasamehe.
Baba. Hebu tuanze vizuri. Na walipofika mahali paitwapo fufu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye. Ni nani waliyemsulubisha Yesu Kristo? Wanadamu. Na wale wahalifu pamoja, mmoja upande wa kiume na mmoja upande wa kushoto. So waliomsulubisha Yesu walikuwa wanaitwa ni wanadamu kabisa. So walipomsulubisha Yesu alisemaje? Haki nisomee Bwana.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe,
Baba, na unajua tumeingia sasa hapo ndipo kwa msamaha wa kweli. Baba ufanye nini?
Samehe.
uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Uwasamehe.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha.
Soma 34 peke yake. Hiyo 34 soma peke yake.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Baba uwasamehe.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Baba ufanye nini?
Wasamehe
Kwa sababu wafanye nini? Hawajui.
watendalo.
Nikuuliza swali. Nataka wacha tuseme Yesu amesemaje? Baba
Wasamehe.
uwasamehe. Hiyo ilitosha kukamilisha wanadamu. Yaani hilo neno tu vile amesema Baba uwasamehe, hiyo imetosha watu wahesabiwe haki. Ha?
Bado.
Hii inadhihirisha aliposema Baba uwasamehe, yale maneno msamaha si yale yatakao kuokoa. Kuna kitu inside, kuna kitu ndani ya yale maneno kinahitaji kuelezewa, na hicho ndicho msamaha wa kweli. Maana watu wamechukulia kwamba tumekosana na ndugu, tunakuja nisamee mambo yaishi, na nimekusamee. Sasa yamefanyaje?
Ameisha.
Yameisha kweli?
Hapana.
Yaani tumechukulia msamaha ni yale maneno kama Yesu Kristo. Jina Yesu, maandiko yanasema kwa hilo jina tunaokolewa. Sasa tumechukulia Yesu kama zile nukta, zile leta, kwamba Yesu zile ni leta nne, kwamba ndio zinaokoa. Kama unamjua Yesu kama leta nne hujamjua. Yesu hizo leta nne si zinazookoa. Yesu manake ni kile alichokifanya. Amefanya nini? Amekufa kwa ajili ya dhambi zangu, akafufuka ili nipate kuhesabiwa haki. So kufa kwake alichukua dhambi yangu katika mwili wake. Oh, alipofufuka alifufuka akiwa mwenye haki, ili kwamba nami katika kuamini, katika kwamba amefufuka. So alikufa kwa kuchukua dhambi yangu. Oh, nilipata ondoleo la dhambi. Oh, amefufuka, sina dhambi, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio jina la Kristo. Kazi aliyoifanya ndio jina lake. Maanake ndio nafasi, ndio cheo alicho nacho, ndio cheo ambacho anacho. Hakuna mwanadamu ana cheo kama hicho, na hakuna mwanadamu anaweza fikia cheo kama cha Kristo.
Yes.
Cheo chake ni cha juu. Kutoa msamaha, kutoa msamaha. Yesu alisema Baba wasamehe. Sasa sikia hapa mahali Yesu anasema Baba wasamehe, hapa ndipo mahali Yesu Kristo, yani unabii wa Tauti, unabii wa Tauti wa Zaburi ya pili, unabii wa Tauti kwamba mbona mataifa wanafanya kazi. Hapa penye tumesoma, hapo ndipo Yesu huo unabii ulitimia. Haleluya, unabii ulitimia pale.
Manake nini? Nasemaje? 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 Hapa ni mahali Yesu alipewa uchungu wote, hasira na kelele na matukano, yani yale yameandikwa katika Waefeso 4:31. Haya, hapo kwenye msalaba anaposema wasamehe, hapo ndipo mahali alipewa manini? Katabu, uchungu wote. Maana wanadamu wakimsulubisha Yesu, hao jamaa bwana, hata ungewaambia bwana, wachaneni, huyu ni Mwokozi. Yaani walikuwa wanaruka tu. Asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Nataka uelewe kile Daudi ametabiri. Yaani Yesu ni mwaminifu kwamba mambo yote manabii walizungumza kumhusu yeye, ali make sure kwamba ameyatimiza yote. Ameyatimiza yote. Yesu amefungwa pamoja na mtu mmoja anaitwa Baraba. Jamaa wanaulizwa tuwafungulie nani? Maana siku kama leo lazima mmoja afunguliwe, awajiwe huru. Wakasema Yesu asulubiwe, Yesu asulubiwe.
Barnaba.
Wakasema mwizi aachiliwe huru.
Yes.
Kwa namna nyingine walihubiri Injili kwa sababu kazi ya Mungu ni kuwaweka huru wafungwa. Haleluya.
Amina.
Kama umeanza kuninukuu utajua ninaenda wapi, naelekea wapi. So matukano ni watu wa mataifa walifanya kazi yote. Yalikuwa ni juu ya Yesu. So hiyo kazi, mbona mataifa wanapanga kazi? Maanake walikuwa ni kwa juu ya Masihi, juu ya Kristo. Daudi aliona, alikuwa nabii, aliona vile Kristo atakavyoteswa, vile Kristo atakavyosulubishwa. Daudi aliona. Yesu akasemaje? Uwasamee maana hawajui wafanyayo nini, watendayo.
Watendalo.
Twende Luka chapter 2:18. Luke chapter 4:18. Luka 4, Luka 4 10, 18. Luka 4:18 anasemaje? Ha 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 ha. Sikia hapo tu. Nataka hasa uone Yesu anaposema pale msalabani kwamba uwasamee, alikuwa anasema nini? Anasemaje? Tusomee.
Nasema, Roho wa Bwana juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema.
kuwahubiri maskini habari njema.
Jema.
Amenituma kuwatangazia
Amenituma kuwatangazia.
wafungwa kufunguliwa kwao.
Sasa uanze kuelewa maana ya msamaha aliyofanya nini. Aliposema uwasamee, anakuja kusema msamaha wake umekamilishwa katika haya maneno. Alitumwa kufanyaje? Endelea kusoma.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
Kuacha huru walioteswa. Waliosetwa. Kuacha huru waliosetwa. Yesu alisema maneno ambayo Isaya aliyatabiri. Si Isaya ndiye alitabiri? Isaya ndiye alitabiri. Yesu alikuja akafanya nini? Akafanya nini? Akakithibitisha kila Isaya alifanya nini. So Isaya alipokuwa anasema kwamba roho, mtusaidie, Isaya alisema na Isaya 60 61 inasemaje?
Bwana yu juu yangu.
Tuseme tu kwa hiyo Yesu alinukuu kutoka kwa Isaya. Anasemaje? Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. So hichi chenye Isaya anasema, Isaya ndiye alikuwa ametiwa mafuta? Ha? Ulikuwa ni unabii kumhusu nani? So alipokuwa anasema roho ya Bwana i juu yangu, yalikuwa ni maneno ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu alipokuja akayathibitisha kwamba huyo roho wa Bwana yu juu yangu ni mimi. So Isaya alitabiri kuhusu nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Anasema Isaya alikuwa ametabiri mambo haya, kutia mafuta, kutia mafuta. Na Isaya 61, kuwahubiri maskini habari njema. Kuwahubiri maskini habari njema ndio kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kuwahubiria maskini habari njema ndiyo kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Narudia. Kuwahubiri maskini habari njema ndiyo kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Maana nyingine alichokuwa anaomba Yesu pale msalabani, wacha nirudi nyuma tena. Kuwahubiria maskini habari njema ndiyo kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Yesu alipokuwa anazungumzia wafungwa, walikuwa ni wafungwa wako gereza la Kamiti.
Hapana.
Walikuwa wafungwa wako kwingine kunaitwaje? Shimala Bandu. Kuna ingine iko Kisumu inaitwaje?
Sukusama.
Hao ndio Yesu alikuwa anasema wafunguliwe.
Hapana.
Ni waliofungwa wapi? Katika utumwa wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Kuwahubiria maskini. Maskini haina maana kwamba alikuwa anamaanisha maskini ambaye hana hela. Anazungumzia maskini ambaye kwa mujibu kwamba hana Roho Mtakatifu ndani yake, hana Mungu ndani yake, hana uzima ndani yake. Mtu ambaye hana uzima ndani yake ni maskini mbele za nani? Za Mungu. Tumia kipaza sauti.
Kwa lugha rahisi naweza sema yule ambaye hana utajiri wa Mungu ni maskini.
Yeah. Yule ambaye hana utajiri wa Mungu ni nani?
Maskini.
Sasa kukuwa na gari, nyumba, hivi vitu vyote, kazi nzuri, naendesha ndege. Ha? Si vitu mbaya.
Yes.
Lakini kama huna Mungu ndani yako, bwana wewe ni maskini namba 1.
Ni bure. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Si Yohana wa Ufunuo, Yohana amezungumza katika Revelation chapter 3. Si ni kweli?
Mm.
Uko moto, uko baridi, sijui nini, kwa sababu unasema u tajiri lakini u maskini. So maskini si yule wa mwilini, ni maskini kwa namna hana utajiri wa Mungu ndani yake, ama hana uzima wa milele ndani yake. Hana uzima wa milele ndani yake. Sasa nimesema kuwahubiria maskini habari njema ndiyo kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo maana nyingine alichokuwa anaomba Yesu pale msalabani, msamaha aliyokuwa anasema ni huu. Nataka hapo waandike tafadhali, hapo kuwa makini. Si swala tu la kusema Yesu kasema hapo msalabani wasamee, hawajui walifanyalo, leo Yesu amewasamee. Wacha bwana. Nimesema kwamba kwa hiyo maana nyingine alichokuwa anaomba Yesu pale msalabani, msamaha aliyokuwa anasema ni huu: kuwatangazia wafungwa habari za uhuru au kufunguliwa kwao. Pembelezeni hao watoto tu vizuri, mkiwapembeleza vizuri watatulia. Watatulia. Nasema hivi, anasema hivi, nimesema kwamba msamaha aliyokuwa anasema Yesu pale msalabani ni huu, kwamba Yesu aliposema uwasamee, ni nini alichokuwa anamaanisha? Si neno uwasamee. Alichokuwa anamaanisha ni kuwatangazia wafungwa habari za uhuru wao au kufunguliwa kwao. Yesu alikuwa anasema nini msalabani aliposema kwamba uwasamee? Alikuwa anasema kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Kufunguliwa kwao, yani uhuru wao, na vipofu kupata kuona tena. Vipofu kupata kuona tena si vipofu waliokuwa kwenye vipofu wa mwili, Ni vipofu kwamba wanaposoma maandiko hawamuoni Yesu. Sasa wakisoma wapate ufahamu, wapate maarifa kumuhusu nani? Yesu Kristo. Sasa unaweza kuwa ni bishop, apostle, reverend, lakini kama ukisoma Biblia haumuoni Yesu sawasawa na kueleza wokovu sawasawa, wewe bado ni kipofu. Ni kipofu kwa namna kwamba macho ya moyo wako hayajatiwa nuru, yanahitaji kutiwa nuru. Ndio sababu penye tumetokea, alisemaje? Yule ambaye hajachaa mambo haya tele ndani yake atakuwa kama kipofu, hawezi akayaona mambo ya mbali. Kipofu kwa namna gani? Anaposoma hamuoni Kristo, hamuelewi Kristo katika maandiko, hana kina, hana ufahamu kumuhusu Kristo. So Yesu alikuwa anasemaje? Kuwatangazia wafungwa habari za uhuru wao au kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. Vipofu kwa namna gani? Ya ndani, si vipofu wa mwili wa nje. Yesu hawezi, unajua acha niseme hivi, miujiza ambayo Yesu alifanya yote yenye umeshaisoma kwa maandiko, hiyo miujiza haikuwa halisi, ilikuwa ni kifuli cha kukuonyesha kwamba kuna muujiza unaostahili kwa kila mtu. Huo muujiza ilikuwa ni kama luka ya picha kukufundisha muujiza ambao ukiupokea umepokea uzima wa milele. Unaweza ukatolewa pepo ukabaki huna Mungu. Unaweza ukapona ukimwi, unaweza ukapona uwete wako, unaweza ukafufuliwa kutoka kwa wafu, lakini kama hutaamini katika Injili bado wewe ni mwenye dhambi. So huwezi ukafuata miujiza kwamba Yesu alifufua, njooni hapa leo atafufua, atawaponya, mtatembea, mtaona vipofu. Hiyo si kitu chenyewe. Kitu chenyewe ni kuona kutoka ndani. Naweza kuwa sioni na macho ya nje yaliumia, hayaoni, ni kipofu, lakini ndani mwana wa Mungu nasikia Injili, natiwa nuru katika ufahamu wangu. Haleluya.
Amen.
Sasa watu ukihubiriwa Yesu wa Nazareti kule akifanya nini, oh, unakuja kanisani kwa sababu Yesu wa Nazareti kafanya miujiza. Hiyo ilikuwa ina point kwa muujiza. Muujiza halisi ni Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amina.
Kila aliyeamini Kristo kutoka kwa wafu alipokea muujiza. Ndio muujiza pekee, na huo ndio muujiza unahitaji kushuhudia katika kanisa la Bwana, katika watakatifu wa Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ukimwi. Yesu akaniponya ukimwi. Ukimwi si kitu kubwa ambacho naweza, yaani hata nikifufua mtu hakuna siku nitajisifu. Najisifu nini? Maana ni kifuli tu. Umemfufua, alikuwa hana Mungu, amefufuka tena atakufa. Ama wakifufuliwa wao hawafi.
Nakufa.
Malaika wanafurahia wakati mtu amepokea nini? Injili. Hawanafurahia kwa sababu umefufuka. Sasa mnafufua mtu alafu mnatengeneza ibada ya sherehe, mamiti, mnasherehekea tu, tunasherehekea mtu kafufuliwa. Kufufuliwa. Hata kama ulikuwa na kansa inakaje? Bana, ene ukija nikuombee na kansa utapona. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na ukimwi utapona. Haleluya.
Amen.
Sina shaka na hiyo. Lakini si kiekezo cha kufanya uniamini. Amini kwamba umepokea msamaha katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Miujiza anyway, miujiza hii ilikuwa ya watu wasioamini ili wapate kuamini kwa kazi ambayo Kristo anafanya. Lakini wana wa Mungu hani hata mkitu wakileta hapa mtu maiti hapa weka hapa, tutamke afufuke na afufuke. Si atafuka tu kwa jeneza lake, tumsalamie ndugu, habari, uko salama? Tunaendelea na injili ndugu.
Ndio sababu Paulo anafundisha katika mkesha, walikuwa juu ya nyumba ghorofani, jamaa alikaa karibu na dirisha. Huyu jamaa naye akasinzia sinzia nje ya dirisha, akaanguka chini akafa. Alipokufa Paulo, watu walikuwa waanza kuleta shida, shida, shida. Paulo akaenda huko, huyu ana uhai ndani yake. Jamaa akasema, jamaa akafufua. Jamaa kumfufua jamaa. Paulo akarudi nini? Wakarudi kuendelea na injili. Haikuwa sababu ya kwanza. Sasa ibada imeishia pale, neno ufungeni Biblia, tuanze kusherehekea miujiza. Hakufanya hivyo. Aliendelea na injili, maana katika injili ndio unatiwa nuru. Haleluya.
Amina.
So ukileta mtu hapa tuombe afufuke, si atafufuka tu na tusalimiane, tumwambie keti pale, sasa tunaendelea na neno la Mungu. So tuendelee kuchapa injili. Haleluya.
Amen.
So maanake kufufua mtu si swala la kwanza kurukaruka na kusherekea. Sherekea kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Cha uzima.
Ulisikia vile wanafunzi waliambiwa, msifurahi kwa sababu mapepo inawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Haleluya. So furaha yangu iko wapi? Katika miujiza. Sasa acha tuseme hivi, leo amekuja tumemfufua, tukasherehekea mpaka tukaacha ibada, tukafanya manzenze yote, tukapingirika, tukaanguka miereka miereka. Ni kama wakati mwingine nikiwa mtoto mdogo, rika za utoto, baba akawa amekuja nyumbani. So baba alikuwa akija nyumbani apenda kwenda kwa matanga na radio music, Unaelewa music. So nilikuwa wakati ule nilikuwa nakunywa by the way. So kwenda kwa hiyo sasa nimefurahia baba ameenda na kinanda yetu. So wakati tumeenda pale, tulienda saa 1 hivi. So watu wamejaa pale. Sasa na mimi huko nyuma kulikuwa kumenyesha. Naanguka huko napingirika nini, yani ni furaha ya ajabu. Napingirika nafanya vituko vituko na nimelewa bana. Unajua cha kushangaza ni nini? Nimefanya hiyo vituko vyote. Alafu cha kushangaza nilikuwa nafikiria tutakaa mpaka asubuhi. Kufikia saa 4 baba anasema tunarudi wapi? Saa hiyo nimechafuka. Nimechoka. Yaani nilijidharau sana. Ameleta tumefufua. Haya, mukasherekee, mukafanya vituko vyote. Mukatangaza kwa makaseti. Mjulikane kweli kweli. Siku nyingine wakaleta mwingine. Ukasema afufuke. Leo hakufufuka raundi. Mtafanyaje? So kama furaha yenu ilikuwa kwenye miujiza, leo mtasherekea. Sherekea kwa sababu ya uzima ulio ndani yako. Hata kusherekea kwa sababu ya vitu ambavyo vinaharibika. Haleluya.
Amen.
Sasa ukinipa milioni 10, si swala la kwenda kusherekea, leo nimepata milioni 10. Nimesamehewa dhambi zangu zote. Haleluya.
Amina.
So Yesu alikuwa anazungumza kufanya nini? Kuwaweka huru na vipofu kupata kuona tena na kuwaacha huru waliosetwa. So mtu wa mataifa amesetwa katika nini? Kifungo. Mtu wa mataifa, maana wanaofanya kazi ni nani? Watu wa mataifa. Haleluya. Watu wanaofanya kazi ni akina nani? Watu wa mataifa ambao wamefanya nini? Wamesetwa katika nini? Katika kifungo. Wamesetwa katika kifungo cha kasia. Wamesetwa katika kifungo cha kasia. Wamejaa nini? Uchungu wote, ghadhabu, hasira, matukano na kila aina ya ubaya ndani yao, ambamo ndani mwake kuna uchungu. Ndani ya watu wa mataifa kuna uchungu. Haleluya. Yaani ile siku walikuwa wanamsulubisha Yesu, my friend, ungelikuwa pale. Hao jamaa walikuwa wanasherehekea nyama pale bana. Unajua kusema tumsulubiwe, asulubiwe, mwizi wetu afunguliwe, lakini huyu asulubiwe. Yaani jamaa huyu jamaa alijiita Mungu. Leo ataona, ataona, ataona. Yaani Yesu, wale jamaa walifurahia sana. Walifurahia. Ungelikuwa pale, uenda nafikiri kulikuwa na wamama wengine pale. Wamama wanakuanga na ni roho ama moyo mzuri, yani moyo wa huruma huruma.
Yaani walikuwa wanahurumika. Nafikiri hata wengine walikuwa wanasema haki huyu mtoto wa Yusufu tu vile anakuanga mzuri. Ana haki mtoto wa Mariamu chameni. Mtoto huyu amekuwa tu hapa akihubiri Injili, leo hii wanaenda kumsulubisha. Kuna kitu nyinyi hamuoni kitu. Hauoni kitu. Hauoni kitu. Nasema hivi, nataka uchukue picha. Yesu hakuwa mtu, Yesu hakuwa ni giant hivi. Alikuwa tu mtu normal.
Simple tu.
Sasa hebu zungumzia, leta picha ya saa hii ya kwamba sasa huyu ni Yesu. Unajua mama yake na huyo baba yake ambaye una tout tout kidogo. Huyu Yusufu ni baba yake, but hatujui. Alafu sasa angalia huyu jamaa ndiye anaenda kusulubiwa. Watu na viboko wamejaa mishale, wanasherekea, wanasema leo ulisema we ni mwana wa Mungu, leo utajiokoa tuone. Yani, ilikuwa kitu halisi, yani ilikuwa tu jambo la lilikuwa ni jambo katika mwili huu, lilitendeka kabisa, lilifanyika. Lakini hawakujua kwamba huyu wanayemuita mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, huyo ndiye atakayeleta ukombozi katika dunia mzima. Hebu kaa chini, kaa tu chini uone vile Yesu alikuwa anatembea huku duniani. Hata wakati mwingine huenda anaanguka pale pia, anaanguka chini, anakaa tu, yani mtu wa kawaida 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 tu, yani kawaida. Hata huyo ndiye atakayeokoa ulimwengu mzima. Uone kuwa ni jambo si la kawaida. Kwa nini ukiniambia hivyo nisirukeruke na kuamini kwamba kama ni yeye, haha, haha, ninaye ndani yangu wokovu wa milele.
Amina.
Wacha kusikia akitajwa Yesu unaanza kuona ni mtu ambaye ni wa filamu hiyo filamu ile filamu ya wachana filamu za filamu hizo zinaitwa za Yesu hizo. Wachana hizo filamu. Soma maandiko uone kusulubishwa kwa Yesu kutokea maandiko. Katika maandiko utaelewa kitu. Haleluya. Hiyo filamu hiyo inakuwa imepungukiwa.
Amen.
Kuna vitu wameongeza, kuna vitu wamefanya ambavyo hata haviko. Sasa nataka kuangalia huko kwa nini? Angalia katika maandiko. So hasira na ghadhabu na kelele, matukano na kila aina ya ubaya yamejaa ndani ya wana wa kuasi. Na by the way, shetani ambaye tulisoma katika Waefeso 2 kuanzia 1 kwamba roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, yule mfalme wa anga, yule mfalme wa anga, roho yule atendaye. Maana shetani si yeye, yani wewe mwenyewe kutokea ndani yako shetani ana support, yani wakati ambapo huyu mtu ni mwenye dhambi hajaamini Kristo, maana yake kwamba amejitiisha katika mambo ya kidunia, yani mambo amejitiisha katika dhambi. Maana shetani naye anafanya nini? Anatumia opportunity ya wewe kuwa kwa kutotii kwako, your own ignorance, yani kwa ujinga wako, shetani anatumia kukufuruka. Maanake wewe ndiye unayempa permission ya yeye kufanya nini? Kukufuruka. Ndio sababu hapa Yesu halii kwamba huyo shetani ndiye amefanya. Hawa jamaa walikuwa na akili nzuri kabisa wakimsulubisha Yesu, lakini hawakuelewa kwamba huyo ndiye aliyebeba ukombozi wa ulimwengu mzima. Yeye ndiye Bwana wa kuwaokoa. Haleluya.
Amen.
So sisi wana na wewe unakosea, alafu na shetani leo umenijaribu sana. Wewe unaanza hata bwana siku alifanya shetani tu ndio amenisababisha. Shetani kakusababisha. Shetani anafanya kazi kwa ujinga wako. Haleluya. Ujinga wako shetani anafanya kazi ndani. Maanake shetani wakati umeamini Injili, shetani amefanya nini? Ameondoka. Hekalu limebaki la nani? La Mungu. Sasa nani anakaa ndani ya waamini?
Mungu.
Alafu sasa unahitaji tena kutolewa pepo. Ha? Ati ibada ya deliverance. Yaani kuna wahubiri nao wamekasana tu ati deliverance service. Are you normal? Nikiweka kwa mtandao mwingine anakuja ananiambia hapana, Yesu mpaka amesema watu watolewe pepo, sio wafanye nini? Kutolewa pepo kama umeninukuu kwa mali nimeanzia. Kutolewa pepo ni kitu cha kufurahikia.
Pana.
Yesu aliwatoa mapepo ama kuwatoa? Waliokoka. Wokovu umepatikana katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. So unaweza toa, unajua pepo anatolewa kwa nini? Pepo ameumbwa kwa namna ya kutii. Kutii nani?
Kazi ambayo Kristo amefanya ama kutii jina la Yesu Kristo. So pepo, pastor si pastor anakemeanga pepo. Hata muamini anafanya nini? Pepo linamtii. Sasa anaweza amuru tu pepo aondoke na aondoke. Tena aondoke kimya kimya kama amenyamaza. Kwa nini tunafurukana na mapepo? Kwa sababu ufahamu tuliochengewa mwanzo huko mzuri. Tuliambiwa mpaka uchati na pepo kabisa, uchati na yeye kwa muda. Akae hapa akikusumbuanga akikusumbua. Lakini hatimaye unaendelea kujua haya maarifa. Pepo unafaa fanyaje? Akianza nyenye unafunga kinywa mtoke mara moja. Ndio sababu kuna siku moja niliona kwenye ulimwengu wa roho kwamba nilikuwa naombea mtu kuhusu kutolewa mtu pepo. Sasa ujue nikajifunza kitu. Niliposema pepo toka, nilikuwa niamini ametoka. Lakini mfanya